Diamondplatnumz na ALIKIBA ni wasanii wawili wa muziki wa Bongo Flava wenye mafanikio zaidi kuwahi kutokea kwenye historia ya muziki wetu huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Pengine vizazi vijavyo vitayasikia haya kama historia kwao, watakuwa wanasimuliwa kwamba walikuwepo au ilikuwepo miamba miwili ya muziki huu wa Bongo Flava ambayo ilitamba kwa muda mrefu sana na wakipambanishwa kwa muda mrefu sana na walifanya vizuri kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hauna budi kujivunia kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao umeshuhudia makubwa yaliyofanywa na miamba hiyo miwili ya muziki wetu huu wa Bongo Flava.
Kwanza mapenzi safari, ujana ni maji ya moto, walinenaga zamani.
Na sauti amenifanya na misi tu, mwambie asiogope alini.
Right now tumeingia mwaka 2024. ALIKIBA anatimiza miaka 20 kwenye industry ya muziki wetu huu wa Bongo Flava na still anafanya vizuri. Yuko kwenye peak ile ile. Diamondplatnumz anatimiza miaka 15, 15 years, yuko kwenye peak ile ile ya juu na still anaendelea kutuwakilisha vizuri kimataifa. Haijawahi kutokea kwenye historia ya muziki wetu huu wa Bongo Flava. Right now wanachuana na watoto wa juzi ambao wana miaka 3, damu bado mbichi, wana miaka 2, wana miaka 4, wengine wana miaka 5, ndo wanachuana nao kweli kweli, licha ya wao kuwa na miaka mingi sana kwenye industry. Wimbo wa kwanza kumtambulisha ALIKIBA kwenye kiwanda cha muziki wetu huu wa Bongo Flava alimwandikia msanii mkongwe ambaye kipindi hicho alikuwa anafanya vizuri, anaitwa Abby Skills, ambapo ndani yake pia alikuwepo Mr Blue. ALIKIBA pia alishirikishwa kwenye wimbo ule na akatambulika rasmi kwenye industry ya muziki wetu wa Bongo Flava. Baadaye akaachia albamu yake inayoitwa Cinderella. Tangu hapo ni Non-Stop Adventure. Albamu ya Cinderella ndio albamu iliyouza zaidi hapa Afrika Mashariki kwa miaka ile. Baadaye mwaka 2009 Diamondplatnumz akatoka rasmi na ngoma yake ya kwanza iliyokwenda kwa jina la Kamwambie.
Za mapenzi ilikuwa sijui kamwambie, akanidekeza kishenzi kwa nyimbo nzuri.
Kamwambie. Tangu hapo the rest is history. Nadhani sidhani kama kuna mtu ajui. Mpaka leo hii still Diamondplatnumz yuko kwenye peak ile ile. Just assume 15 years, miaka 15. At least ALIKIBA kuna kipindi alipumzika na akarudi na project yake ile iliyopewa jina la The Return of the King. Ila Diamondplatnumz hajawahi kupumzika kabisa. Tangu hapo ni hits after hits, ngoma baada ya ngoma, na mpaka leo hii yuko kwenye peak ile ile. So hawa ndo wasanii ambao wana mafanikio makubwa zaidi kuwahi kutokea kwenye kiwanda cha muziki wetu huu wa Bongo Flava. Nikisema mafanikio simaanishi kuimba tu na nyimbo zako kuvuma. Mafanikio yanamaanisha kuuza kazi zako kwa wingi zaidi kimuziki. Hawa ndo wasanii wanaongoza accolades, I mean awards, tuzo. Hawa ndo wasanii wanaongoza pamoja na kujaza kwenye zile concert zao. Hawa ndo wasanii wanaongoza. Kuna wasanii wengi sana nyuma walikuwa wanafanya vizuri kama Mr Nice, MB Dogg, Abby Skills, Mr Blue, lakini hawa walikuja wakawapiku kimuziki. Kama nilivyokuambia, kwenye muziki tunaangalia vitu vya kimuziki zaidi. Na yote kwa yote, kilichonifanya niwaongelea hapa ni kitu tunachokiita consistency. Wameweza kumaintain kwa muda mrefu sana. Hakuna wasanii ambao wamekuwa kwenye upinzani kwa muda mrefu kiasi hiki alafu wakawa kwenye peak ile ile. Kwa hiyo nimeona nikujuze kabla haya hayajawa historia kwamba Diamondplatnumz anatimiza miaka 15 kwenye industry ya muziki wetu wa Bongo Flava baada ya kuingia mwaka 2024, huku ALIKIBA akitimiza miaka 20 kwenye industry. Ni kama ilivyokuwa Cristiano Ronaldo pamoja na Lionel Messi. Kama umebahatika kuwaona wakicheza, basi hauna budi kujivunia, kwa sababu vizazi vijavyo vitakuwa vikisimuliwa makubwa ambayo wameyafanya miamba hiyo ya mpira duniani.